Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ya'la dhikruhu riyadu salihin wa munajatuhu ghidau arwahu lfalihin والخضوع بين يديه وتضرع إليه عز العارفين والتخلق بأخلاق المحمدية وأخلاق النبوية شأن العالمين العاملين. أحمده سبحانه على نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تبلغ القاصد من فضله سؤاله وأمله، وتنيله من بحر جوده ما قصده وأمله، ويعطيه بها من أنوار العرفان ما أشرى قلبه ونوره وكمله. وأشهد أن سيدنا ونبينا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخليله المؤيد بأنواع المعجزات الباهرة المكرم بالكرامات الباطنة والظاهرة الذي لا تحصي نعوته الشريفة ومناقبه ولا تعد ولا تحصر آياته المنفية. وبعد، ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tushikamane na dini yetu na kuwe kushikamana kukubwa katika miongozo tuliyopewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake. Hatuna mwongozo zaidi ya kitabu Qur'an na sunna zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuogope kufanya maasi, miili yetu haina uhodari na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala kesho yaumul qiyama. Na tuhakikishe ndugu zangu, hatuwezi kutembea katika giza lolote lile la usiku bila ya kupata mwanga wa kutusaidia, wala hatuwezi kutembea katika jua kali lenye joto isipokuwa twalazimika kupata vivuli vya kujistiri tukajificha na ule mwanga unapotuchoma. Kwa kiasi chochote kile, uadilifu unakuwa ndio nguzo imara pale unapoitawala jeuri. Ni hasara kubwa pale unapokosa nafasi kwa kuvamiwa na ujeuri, na ubora ulioje pale insafu inapozidi nguvu ya khiana, na hasara kubwa inajitokeza kumezwa na khiana hiyo. Hakuna kitu kibaya kwetu sisi Waislamu kulikoni kufanya jeuri na maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutokuyafuata, kwa kuona labda yamepitwa na wakati, kwa kuona labda ulimwengu tunaoishi sasa ni ulimwengu uliotawaliwa katika mirengo ya kiuchumi na siasa zisizofuata miongozo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuhakikishe kama tunapoteza yale malengo ya dini yetu na yale mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, neema kubwa inayomkuta mtu ni pale ujana wake unaponusurika Anapovaliwa na upole na huruma, ni pale utukufu wake unapokuwa safi na salama, hadhi yake na ghera ya ujana wake inapoambatana na usalama wa moyo wake kwa kuepukwa na maasi, kujawa na mapenzi ya kuwa karibu na misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujawa na mapenzi ya kuwa katika vikao vya elimu wakati wote. Ushujaa, uhodari, kusifika kwa kijana ni pale nafsi yake inapobeba uvumilivu wale yote yanayomzunguka katika mazingira anayoishi, ikiwa mazingira yale hayakubaliani na mienendo ya Qur'an wala haikubaliani na mienendo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika aina za watu saba walioelezwa kufaidika na kivuli cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwao au wa pili aliyetajwa ni shab nasha fi ibadatillah, ni kijana ambaye yeye makuzi yake amekuwa katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fashab nasha fi ibadati rabbih, ni kijana ambaye makuzi yake yamekuwa na athari kubwa katika ibada ya Mola wake. Shab nasha fi ibadati llahi jalla wa ala, kijana ambaye amekubali kwamba makuzi yake yaathiriwe na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala aliye juu na aliye mtukufu. Wamesema wanazuoni, kijana aliyejengeka katika makuzi yake katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye atafaidika katika fadhila za kuona ladha ya Uislamu wake. Shab nasha fi ibadati rabbih hatta tufi ala dhalik, ni kijana ambaye ameathirika, amekuwa katika ibada ya Mola wake hadi pale alipofikia mauti. Atakulia maisha yake, maisha ya ujana wake katika ibada ya Mola wake. Ni pale kijana huyo atakapolelewa katika mazingira mema, ulezi wa wazazi wake wa pande zote mbili. Upande wa mama akafaidika na ule upole, akaathirika na yale mapenzi yanayotoka kwa mama kwenda kwa mtoto wake, na upande wa baba akafaidika na ule ujuzi wa hikma mbalimbali katika misingi ya kuinyanyua akili, hikma, fikra na yote yale ambayo yanahitajika katika kuyajenga maisha yake ya kidini, ya kidunia na ya akhira. Malezi ya kijana yanaposhibishwa, nafsi yake huunganishwa misingi yake na dini yake, huondoshwa na kuathiriwa katika michezo, katika majimbo, katika maskani ambazo mengi yanayopatikana katika maskani hizo ni yale ya upuuzi tu. Hatalelewa kijana huyo akiwa katika ule ujinga wa kitoto, ujinga Unaofanywa kwamba ni mazoea ya kawaida, yeye mengi atayaachana nayo, hata athirika nayo, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha azza wa jalla yu'jibu min shab laysa lahu sabu'a. Allah subhanahu wa ta'ala apendezwa na kijana aliyekuwa akiondokwa akawa hakuvishwa yale makuzi ya kijinga ya kitoto, kwani kila jambo hujenga mazoea. Ukiona leo unamzoesha mtoto wako jambo la aina fulani, liwe katika chakula chake, liwe katika dasturi zake, liwe katika masomo, jambo hilo atakuwa nalo na ataathirika nalo. Tujichunge wazazi, namna tunavyowalea watoto wetu. Tujichunge wazazi kuona labda haya hayana athari kwa vile yeye ni mtoto, atakuja kujifunza pale atakapopata umri unaoweza kubagua jema na baya. Lazima jambo hilo lianze pale pale katika uchanga na udogo wake. Chochote atakachokuwa nacho atakizoea na nguvu zitamvuta na itakuwa tabu baadaye kuyadhibiti hayo. Wahenga waliposema kwamba samaki hukunjwa akiwa mbichi, hawakukosea. Haya ni maneno ya hikma yanayotumika yenye uzito ambao ni lazima ugotezwe ule uzito wake. Kama mtoto hukumkunja ukamuondosha katika yale matabia yaliyokuwa hazina shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hazina ridhaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hazitokani na mienendo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hutaweza hayo kuyafanya baada ya kupata umri wa kujitambua yeye mwenyewe. Na kwa jamii za sasa tuangalie namna wanavyoishi watoto wetu katika majumba yakiwa yamejawa na mengi mambo yaliyoharamishwa, wamezongwa na mengi ya michezo ambayo haifai hata kutizamwa, wamezongwa na mengi ya maneno ambayo hayafai hata kusikilizwa, wameepushwa na njia zote zile ambazo zinawafanya wao wawe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Majumba yetu yamejawa na televisheni na video mikononi mwao, watoto wakati wote wanakumbatia simu wakiweza kuchat haya na yale katika yanayorushwa kwa njia mbalimbali, kwa maarufu wanazoziita social media. Sasa ni lazima wazazi tuwe na hadhari namna gani watoto hao tutaweza kuwaepusha na yale ambayo hayana faida kwao. Kila jambo limejaliwa kuwa na njia mbili, njia ambayo ni ya uovu katika jambo lile, lakini yako yale ambao yanaweza kumsaidia mtoto katika kifaa cha aina ile. Sasa na sisi lazima tuwe tunajielekeza wenyewe pamoja na kuwaelekeza wao watoto yale ambayo yatakuwa yanawapa nafasi ya kuweza kuyatunza maisha yao ya baadaye. Tusiwache wakapumbazika na dunia, tukawaacha wao wamo ndani ya michezo, tamthilia, filamu ambazo wakati wote zinawapoteza. Hili itakuwa ni msiba mkubwa katika maisha ya watoto na vijana wetu kwa baadaye.
Hebu tuwafanye watoto wetu wasimame katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isemayo, wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alhayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alhayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Tusiwafanye watoto wetu wakavutika katika yale ambayo yanaonekana katika sura ya starehe, ni katika mapambo ya dunia, wakafitinika watoto hao. Yale yaliyo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni bora zaidi na ni yenye kubakia, kuwafaa katika maisha yao ya dini na yale maisha yao ya akhira zao na yale maisha yao ya ulimwengu wao. Vijana na mazingira walionayo, na wao wenyewe wajishtukie pale wanapokosa msimamo katika familia zao, kwani umri ukiwafika ni wao watakwenda kuulizwa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala kabla ya jambo lolote lile. Bihadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tazulu qadam abdin yawm alqiyama, hautaachwa kuvuka popote pale kuendelea na hatua yoyote ile siku ya Kiyama, hata yusalu an arba'i, mpaka mtu aulizwe mambo manne. Yani hutaweza kuvuka hiyo daraja, hiyo sirati inayozungumzwa, hutaweza kufika kule unakotarajiwa kufika katika maisha ya kupumzika katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka uweze kuyajibu masuala manne kwa ukamilifu. Wadhakara minha, na katika hayo yakatajwa an shababihi fima ablah, ujana wake aliutumia utumiaje, aliutumiaje yeye ujana wake, muda wote ambao ana umri wenye nguvu. Umetajwa huu ni umri wenye nguvu, umri ambao unaweza kutengeneza mengi katika maslahi ya maisha. Yeye ameutumiaje? Ameutumia akiwa mkarimu kwa watu, ameutumia akiwa na moyo mzuri mwema na mwenye azma ya kweli ya kujifunga katika dhati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kijana ambaye anasifika kwa tabia safi za uchamungu wa kweli, tena sio uchamungu, uchamungu wa kweli. Wakati wote humtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwaheshimu wakubwa wake, huonea huruma wale wadogo zake, hapati kwake mwingine isipokuwa upole. Yani hakuna yule ambaye ataweza kufaidika kwa kijana huyo isipokuwa ni upole, ukarimu, ushujaa. Atakuwa na matendo na kauli zake ambazo zinakubalika na kuheshimika. Wakati wote yeye atajawa na bashasha kwa wenzake. Wakati wote yeye haonyeshi machukivu, ni mwenye kutabasamu. Anajikaribisha kwa Mola wake, haathiriki na pumbao la utoto au kishindo cha uzee. Hubaki sawa na askari anaelewa wajibu wake hapo uwanja wa vita. Yaani kijana anatakiwa Abaki sawa na mwanajeshi pale anapokuwa katika uwanja wa vita, au mfanyabiashara anapokuwa sokoni. Fananisha mifano hii, au waulize wafanyabiashara wanapokuwa sokoni wanakuwa katika sifa ya aina gani, au waulize wanajeshi wanapokuwa vitani wanakuwa na sifa za aina gani. Na wewe kijana ubaki sawa katika sifa hizo na uzidi uongofu wako, na ukubali kwamba hapa duniani maisha yatapita, na hapa duniani hakuna utakalofaidika nalo katika lolote la ladha, isipokuwa ladha hiyo ni ya kumalizika. Ushikamane na kauli ya Allah isemayo, nahnu naqussu alayka nab'ahum bilhaq, sisi tunakusimulia wewe Muhammad, tunasimuliwa sisi Waislamu yale yaliyo ya haki. Innahum fityanun amanu, hakika hao waliotajwa ni kikundi tu kile cha watu walioamini birabbihim, kumwamini Mola wao, wazidnahum huda, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazidisha ule uongofu wao. Wanatajwa wale ashabul kahfi ambao walimkubali, walijidhatiti kwamba wao watafuata mila na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakakimbia katika mji waliokuwa kwa sababu ya yale yanayofanywa yasiyomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasije wakawa miongoni mwa wale watakaoangamizwa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa mtihani. Ilipofika wakati wa kujificha wa usiku, wakaingia katika pango wakiona watakuwa salama wao pamoja na mbwa wao Qitmir. Mbwa wao walikuwa wanaitwa Qitmir. Wakati sasa wanataka kurudia waendelee na safari yao, wakakuta jiwe au jabali kubwa limefunga pale mlangoni ambapo watalazimika wao kutokea. Lakini yalipotokea hayo, kilichowaokoa ni yale mema walioyafanya. Kila mmoja akataja jema alilolifanya na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jema hilo, ikiwa akalifanya biwajhillah, kwa kumkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi liondoke jiwe hilo na kuwapa njia kuendelea na safari yao. Kila mmoja akafanya hivyo, na walipomaliza wote, jiwe hilo likaweza kuondoka, wakaendelea na safari zao. Sasa hayo mema yanapofanywa na kijana yoyote, ajue kwamba yatamsaidia pale atakapokuwa katika uzito wa aina wowote. Atamuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa yale mema aliyoyatanguliza na Allah Subhanahu wa Ta'ala akayaridhia, basi yamuokoe. Vijana, tutumie fursa hiyo ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale mema tuliyoyatanguliza, atuondoshe katika dhiki, atuondoshe katika mazito na atupe faraja katika yale yote ambayo yanatuzonga katika maisha yetu ya kila siku. Ayuha ahbabu alkiram, hebu tuangalie ulimwengu wetu wa leo. Wako wapi vijana wanaokulia katika ibada za Mola wao? Wako wapi vijana wanaosimama katika maisha yao yanayoridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wako wapi vijana waliosimama wakilingania mema, wakalingania wenzao kuachana na uchafu wa zinaa, kuachana na kuingia katika michezo ambayo haifai katika mila na dini zao? Leo watu wote wameingia katika michezo ya kuigiza, wakiona kwamba wanaelimisha jamii, kumbe sehemu kubwa wanayoifanya ni ile kuipotosha jamii.
Wahum la yash'urun, hawaelewi jambo hilo wao, wala huna maneno ya kuambia kwamba yale wanaoyafanya kwamba yanapotosha jamii katika sehemu kubwa kabisa, wala wasituambie kwamba hao yanaielimisha jamii. Ni wangapi vijana wamejiingiza kwa kule kuona kwamba hayo ni kazi, ni mapato, lakini je, yana uhalali mbele ya Mola wao? Ni kweli ni katika misingi ya uchumi katika Mola inayozungumzwa katika Qur'ani na Sunna? Hatuna vijana wanaofanya kazi za namna hiyo. Hakuna vijana waliosimama kuwaambia wenzao namna ya kutunza afya zao, kuwaelekeza wenzao namna ya kuzitunza tamaduni zao, namna ya kuleta maendeleo katika jamii zao. Uislamu unapomtaja kijana haukusudii tu kusema kwamba ni kijana aliyebakia misikitini wakati wote wa kusali na kusujudu, kwani ibada ni mfumo mzima wa maisha ya Muislamu, ni mfumo mzima wa maisha ya binadamu. Kwa hivyo Uislamu unapomtaja kijana ni kutokana na ukweli kwa kijana ndiye mwenye nguvu za kutosha, ndiye mwenye fikra za kutosha, ndiye mwenye uwezo na upeo wa kuyaendea mambo mengi, kwa sababu ya kinafsi, kwa sababu ya kimwili, kwa sababu ya kiakili. Yeye viungo vyake na uhodari wake ana nafasi kubwa ya kuweza kumtumikia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala katika vipengele vyote vya maisha yake. Sasa kijana aliyekulia katika makuzi, aliyekulia katika msimamo, aliyekulia katika yale mambo ambayo yeye anaona njia ni kutafuta uchumi tu, atakuwa kijana huyo amejishughulisha zaidi na yale ya dunia. Matashi yake yamekuwa kwenye siasa, matashi yake ni katika umaarufu kitaifa na kimataifa, na hakuna atakachokifanya zaidi ya kuweza kukaa katika njia za kumkera Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyu hatakuwa katika wale waliotajwa kwamba ni kijana atakayeweza kupata rehma na kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho yaumul Qiyama. Hayumo wala hatatajwa yeye katika hiyo. Anayetajwa ni kijana ambaye ameachana, ameipa mgongo dunia, amejishughulisha zaidi na biashara ya kuhakikisha kwamba yeye anatumia ujuzi wa kiteknolojia, anatumia ujuzi na neema ya kiuchumi, anatumia utajiri na kuweza kuwa yeye kwa yale aliyopewa ya hikma wala yale aliyopewa katika maarifa, kuwa ni kiongozi mwema wa kuisaidia jamii, kuachana na kudhulumiana, kuachana na kudharauliana, kuepukana na uchafu unaofanywa, unaoenea, si wazina waliwapo, uchafu wa uovu na ulevi, watu kula riba, biashara za haramu za madawa ya kulevya na mengineyo. Yeye atasimama against, maana kinyume na taratibu zote hizo, kuhakikisha jamii yake inaweza kuondokana na hayo machafu. Ni juu yetu kuhakikisha tunawalea vijana wetu ili na wao waweze kujilea katika ibada itakayoweza kuwafikisha katika kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, washab nashaa fi ibadatillah, katika wa pili atakayeweza kupewa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala yaum alqiyama ni kijana ambaye amekuwa makuzi yake katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Wazazi tushughulike na hilo, tuhakikishe tunawalea watoto wetu katika makuzi ya dini yao, tukihesabu kwamba kila kitu katika mfumo wa maisha yao na yetu sisi ni Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma lakal hamdu kulluhu, Allahumma la qabida lima basatta wala basita lima qabadta wala hadiya lima adlalta wala mudilla liman hadaita wala mu'tiya lima mana'ta wala mani' lima a'taita wala muqarriba lima ba'adta wala muba'ida lima qarabta. Allahumma absit alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika. Allahumma salka an-na'im al-muqim alladhi la yahulu wa la yazul. Allahumma innana nas'aluka an-na'im yawm al-'ayla wal-amn yawm al-khawf. Allahumma inna na'udhu bika min sharri ma a'taytana wa sharri ma mana'ta. Wa sallallahu alayhi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.